Sakarama yenderemosaya rikaramasaka. Ni wewe peke yako unayestahili, ni wewe peke yako Mungu unayetosha, ni wewe peke yako unayetuwazia mema, ni wewe peke yako mtetezi wetu Bwana. Tunakutukuza wewe, tunakuadhimisha wewe, unastahili peke yako Bwana, unastahili Bwana wa utukufu. Wewe ndiwe Mungu mkuu, wewe unatosha Bwana, wewe unatosha Bwana, wewe unastahili Mfalme. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna astahilie kama wewe, hakuna anayetosha mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wetu, tunajisikia salama kuwa mbele za uso wako, tunajisikia vizuri Bwana kwenye uwepo wako, tunajisikia fahari kuwa na wewe Mungu unayetupenda, Mungu unayetuthamini, Mungu unayehusika na maisha yetu. E Bwana, tunakutukuza, hakuna kama wewe Bwana. Haleluya Yesu, hakuna kama wewe Bwana. Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe na kupenda, nani kama wewe, kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe na kupenda, nani kama wewe,
Nani Nani kama wewe
na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda. Amen. Unaweza ukamshangilia Bwana kwa makofi mengi. Amen. Mungu awabariki. Praise kwa kutuongoza vizuri kwenye ibada hii ya kumsifu na kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki na wewe pia ambaye umefika siku ya leo katika ibada hii kumwabudu na kumwadhimisha Mungu wetu aliye hai. Ni jambo la baraka na la kumtukuza Mungu wetu aliye hai. Lakini pia niwakaribishe wageni wote ambao pia mmejumuika nasi katika ibada yetu hii ya leo. Mmechagua kwamba leo mle na kunywa mbele za Bwana mahali hapa. Hebu tuwapigie makofi wageni wetu ambao wameshiriki pamoja na sisi kwenye ibada hii. Jamani, amina. Lakini pia Mungu awabariki wote. Tulikuwa na wiki la uinjilisti ambalo hitimisho lake ni leo, na tumekuwa na mkutano mzuri ambao umefanyika pale na mhubiri mzuri ambaye Mungu amemtumia kwa nguvu kubwa na ishara na miujiza. Jamani, amina. Watu wameokolewa, watu wamefunguliwa na watu wameponywa. Utukufu kwa Mungu wetu aliye hai. Hebu mpe Yesu makofi mengi ya shangwe. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu wa haki na ni Mungu anayetumia watu wake kwa vipawa na kwa namna mbalimbali. Na wakati huu sasa, bila kupoteza muda, kwa sababu tuna mambo mawili ambayo yako mbele yetu. Tutakwenda kusikia neno la Mungu, lakini tutakuwa na ibada ya kubariki watoto au kuwaweka wakfu ambayo itafanyika siku hii ya leo. Kwa hiyo ningependa twende na muda vizuri ili kwamba mambo yote yaende sawa sawa. Naomba fungua kitabu kile cha Isaya, kitabu kile cha Isaya sura ya 43. Kitabu kile cha Isaya sura ya 43 kuanzia mstari wa 4 Hadi ule wa 7. Isaya sura ya 43 ndilo andiko ambalo litajenga somo letu na maandiko mengine nitakayoyatumia, lakini hili ni andiko letu kuu katika somo hili. Isaya 43 mstari wa 4 hadi ule wa 7. Nitakwenda kusoma Isaya 43 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 7. Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mstari wa 5, usiogope. Hebu sema usiogope. Rudia tena, usiogope. Vizuri. Maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazi toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maneno haya ambayo umeweka ndani ya moyo wangu kwamba niseme na watu wako hawa, Mungu unaowapenda na kuwathamini. Roho Mtakatifu, nipo tayari kutumiwa na wewe, nitumie kama upendavyo, na watu wako waliokaa tayari kupokea. Roho Mtakatifu, lisipotee hata moja, bali Mungu kila mmoja ukaseme naye kwa namna ambavyo umemkusudia, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sema basi amina. Ongeza basi amina kama una furaha kwa Yesu. Jamani, haleluya. Ujumbe wetu unasema thamani yangu machoni pa Bwana. Thamani yangu machoni pa Bwana. Ujumbe wetu leo ni thamani yangu machoni pa Bwana. Mwandishi wa kitabu hiki cha Isaya ni Nabii Isaya, na eneo lake la huduma lilikuwa ni kule Yerusalemu. Na huyu Nabii Isaya alitumika chini ya wafalme wanne ambao walikuwa wafalme wakati anakuwa nabii. Alikuwepo Uzia, Yotham, Ahazi, lakini pia Hezekia. Ni baadhi ya wafalme ambao walikuwepo wakati wa utawala wa Nabii Isaya. Unaweza ukaiona hiyo Isaya sura ya kwanza mstari wa kwanza ukapata hayo maelekezo kwa uchache. Kwenye Isaya sura ya kwanza mstari wa kwanza unaweza ukapata hayo maelekezo. Kulingana na mapokeo ya Kiyahudi ni kwamba Isaya alikufa kwa kupasuliwa vipande viwili kipindi cha mfalme ambaye alikuwa mbaya. Jamani, Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo akachanwa vipande viwili, na hiyo unaweza ukaipata reference yake kutoka kwenye Waibrania sura ya 11 na mstari ule wa 37, kwamba alikufa kifo cha namna hiyo na ndiyo maisha yake yakaishia. Lakini pia tunaweza tukaona kwamba kitabu hiki cha Isaya kimegawanyika kwenye makundi makubwa mawili, yaani kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 39, lakini pia sura ya 40 mpaka ile sura ya 66. Unaona huo mgawanyo wa kitabu cha Isaya kwamba kimegawanyika kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza limeanzia ule mstari wa sura ya kwanza mpaka ile sura ya 39, lakini kundi la pili sura ya 40 mpaka sura ile ya 66. Katika eneo la kwanza tunaona kabisa hapa Nabii Isaya alikuwa anatumiwa na Mungu kuongea au kusema juu ya maonyo, hasa maonyo juu ya Yuda. Na kwa nini haya maonyo Kwa sababu ya dhambi ambayo ilikuwa katika taifa hilo, hasa kuabudu sanamu ambayo ilikuwa hapo, lakini upotofu wa maadili, dhuluma kwa sababu ya mafanikio. Yaani watu walipofanikiwa ndipo walivyozidi kuwatesa na kuwadhulumu wengine. Kwa hiyo wanaandikiwa kuonywa juu ya dhambi na mambo waliokuwa wanayafanya, kwamba mambo hayo yakiendelea, kuna siku mambo yatakuwa hivyo, Mungu atawaacha na wataingia kwenye mikono ya maadui zao. Lakini sura ile ya pia, ukienda sasa kundi la pili sasa linazungumzia kwa habari ya ukuu wa Mungu na ukuu wa ukombozi. Jamani, haleluya. Lakini pia sehemu ya pili inazungumzia pia ahadi juu ya ukombozi. Kwa hiyo sura ya kundi la pili linazungumzia sana ukuu wa Mungu na ukuu wa ukombozi, lakini pia unabii kwa habari ya mkombozi Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kitabu hiki kimebeba dhana hiyo, kimebeba maonyo, lakini pia kimebeba kutambulisha ukuu wa Mungu, lakini kimebeba pia kutambulisha ukuu wa Mwokozi. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kwenye Isaya sasa 43 tupo kwenye lile kundi la pili, kwenye ule mgawanyo wa pili unaohusika na ukuu wa Mungu na ukuu wa nini? Wa Mwokozi. Katika sura hii sasa tunaanza kumwona huyu nabii Isaya. Nabii Isaya anaanza kutabiri tena kwa upya tena, Mungu akimtumia kwa hawa watu sasa ambao walionywa kwa habari ya dhambi walizokuwa wanazifanya. Walipokaidi wakachukuliwa wakapelekwa utumwani Babeli. Wamekaa kule utumwani sasa, Mungu tena anawatazama wale watu wake tena. Anajifunua kwa nabii Isaya kama kinywa chake kwenda kusema tena na taifa hilo. Na anapojifunua kwenye taifa hilo, anajitambulisha kwao kama muumba wao. Jamani, haleluya. Na pia anajitambulisha mkombozi wao, mmiliki wao, rafiki yao wa karibu. Na ujumbe mkuu Mungu anaotuma kwao ni kwamba usiogope. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ninaposoma maandiko haya ninaweza kupata picha ya kwamba Mungu anapoona uovu katikati ya watu hanyamazi bila kuwaonya kwanza. Na wale watu wanapokaidi kuacha yale maovu, Mungu anaruhusu mabaya juu yao kuwa fundisho katikati yao. Wanapokuwa kwenye yale mabaya au kwenye mateso, wanapofika kuwaza na kugundua ya kwamba wapo kinyume na Mungu na wakatafuta nafasi ya kurejea kwa sababu ya mateso na uchungu na maumivu wanaopitia, Mungu tena anatuma ujumbe mwingine ya kwamba bado sijawaacha, ninawapenda, nimewaweka hapa kwa sababu mmeniacha, lakini bado mimi ni Mungu wenu, mimi ni baba yenu, mimi ni mwokozi wenu, mimi ni rafiki yenu wa karibu. Unapopita kwenye mazingira, unapopita kwenye changamoto, haina maana Mungu amekuacha. Lazima utafakari, kwa nini napita hapa? Kwa nini natokea hapa? Huenda ni Mungu anakupitisha ili kwamba uelewe yeye ni nani kwenye maisha yako. Lakini Mungu anapokuja kwako anatuma ujumbe, anasema usiogope. Haleluya. Maana yake yeye amekuumba, yeye anakupenda, yeye anakuthamini. Jamani, haleluya. Wapendwa, Mungu ni Mungu anayetupenda na ametupenda tungali wenye dhambi. Jamani, haleluya. Hakutupenda kwa sababu tulikuwa tunastahili. Wengine historia zao ukizisikia zinatisha, ungeweza kusema hivi, hata huyu amepatikana kwa Yesu, hata huyu kweli anaitwa mtoto wa Mungu. Lakini ukiangalia maisha yake ya nyuma unaweza ukasema huyu ni wa kumkataa. Lakini Mungu upendo wake ulimtazama. Jamani, haleluya. Mungu upendo wake ulimtazama. Kwa nini? Mungu aliona huyu kiumbe niliyemuumba ni kiumbe wa thamani, nimemuumba Tofauti na viumbe vingine, nimemuumba tofauti na wanyama. Huyu mtu ana sehemu ya uhai wangu ndani yangu, kwa hiyo ni wa thamani. Jamani, haleluya! Tu wa thamani kwa sababu Mungu ametuumba kwa sura na kwa mfano wake peke yake. Hatuna thamani kwa sababu ya mavazi, hatuonekani thamani yetu kwa sababu ya sura, hatuonekani thamani yetu kwa sababu ya fedha, hatuonekani thamani yetu kwa sababu ya uwezo tulionao. Thamani yako ulionayo ni kwa sababu Mungu amekuumba kwa sura na kwa mfano wake mwenyewe. Kwa hiyo watu wanavyokutazama sivyo wewe unavyotakiwa ujitazame. Wewe jitazame kwamba ni mtu bora, ni mtu wa thamani, mtu ninayefaa mbele za Mungu, maana kwa hakika nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu aliye hai. Jamani, haleluya! Nakumbuka nikiwa pale Dodoma juzi juzi hapa, ilikuwa ni mwaka jana, pale wana kitu kinachoitwa CBC Day. Tunaenda kwenye makanisa kwa ajili ya kuchangia, kwa kukusanya fedha kwa ajili ya kusapoti chuo kwenye kanda ya kule. Kwa hiyo mimi nilipata hiyo nafasi ya kupangwa katika maeneo 6 ambako nilienda kutoa huduma, pangiwa kwenda kule. Na mimi nikasema sawa. Sasa nikapewa na namba ya mchungaji ambaye ndio niwasiliane naye kule ninapoenda kunipokea na nitoe huduma pale kanisani. Na nikampigia simu kwamba bwana, mimi ndio nimepangwa na walimu wangu hapa nije hapo kuwakilisha chuo. Akasema hamna shida, karibu sana, taarifa tunayo. Akaishia hapo. Na mimi nikamwambia sawa, kwa sababu Kilosa naifahamu, sio mara ya kwanza kufika, kwa hiyo nikajua sina maelezo mengi ya kuongea. Yule ndugu yule akapiga simu pale chuoni, anaulizia watu kadhaa wanaotoka maeneo ya kule wanaofahamiana, hebu jaribu kufuatilia huyu anayekuja kwangu ni mtu wa namna gani. Hivi unanielewa vizuri hapo? Ni mtu wa namna gani? Anasema kwa sababu hili kanisa ni kanisa ambalo tunaliendesha kitume, kwa hiyo ana kifua kweli cha kutulia kwenye ile madhabahu. Unaelewa? Eti nina kifua cha kutulia kwenye madhabahu, nina uwezo kweli wa kusema na watu. Akampigia kijana mmoja, nafupisha kidogo tu. Yule kijana naye ana akili za namna yake. Akasema, bwana amekuambia anayekuja huko ni nani? Kaambiwa amenitambulisha Nelson Mtae. Akasema, bwana, yule baba anayemleta huko kwenu ni mwalimu wa watoto. Kwa nini pale chuoni nafundisha nini? Watoto. Kwa ananifahamu tu mimi ni nani? Mwalimu wa watoto. Hafahamu kingine, mwalimu wa watoto. Yule ndugu akapiga simu pale chuoni, oh, mimi mbona mmenidharau, mmeniletea mwalimu wa watoto. Hili kanisa mnaleta mwalimu wa watoto. Alikuwepo mzee Mwangira, mlezi wetu, akasema hata mwalimu wa watoto naye ni mtumishi wa Mungu. Alafu naye akamkatia hivyo hivyo, hata mwalimu wa watoto naye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo huyo huyo ndiye anakuja, mwalimu wa watoto huyo huyo anakuja. Yule ndugu akakasirika, akajisikia vibaya, nibadilishieni mtu. Mwangira akasema hatubadilishi. Jamani, haleluya! Kumbuka nazungumzia thamani. Nikatoka siku hiyo naanza safari, na mimi nikaenda kienyeji kweli kweli, kwa sababu taarifa nimeshazipata. Nikavaa suruali tu ya kawaida na t-shirt, nikavaa na raba chini, nikaondoka zangu. Naenda kupokelewa kwenye kanisa hilo sasa kuhubiri. Amemtuma mzee wa kanisa aje kunipokea. Alikuwa niko na raba na t-shirt. Akasema ndio mwalimu wa watoto tuliyeambiwa. Nikamwambia ndio mimi mwalimu wa watoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakanipeleka sehemu ya hadi mchungaji hakutaka hata tuonane. Hakutaka kabisa tuonane. Mwalimu wa nani? Wa watoto. Na mimi nikasema haina shida. Akasema kwa hiyo tumetafuta eneo la kulala ili hapa. Sehemu ya kulala, gesi moja kwa juu yake kidogo hapo, wewe utalala hapa basi. Yaani hakuna chakula wala cha nini, wamekausha.
Kama atakula wapi mgeni, atafanya nini? Hakuna. Mimi nikaingia pale, nikalala, na nilikuwa na pesa yangu mfukoni, nikaenda nikala, nikarudi pale nikalala, nikatulia. Inafika kesho kwenye ibada ya kwanza, nafika ibadani pale, mchungaji akaniangalia. Yaani hakutaka hata tukae naye kwenye viti vya wachungaji pale. Nimekaa vile vya wazee wa kanisa pale, mwalimu wa watoto. Na mimi nilikuwa na amani zote ndani yangu. Nikasema hajui thamani yangu huyu. Mungu ndiye anayejua thamani yangu mimi. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa nini nakuambia maneno haya? Watu wanaweza kukupima kwenye vipimo vyao, lakini kipimo cha mwanadamu sio kipimo cha Mungu aliye hai. Wewe uliokolewa ni wa thamani mbele za Bwana. Tumika na Bwana, fanya kazi ya Bwana. Wewe ni wa thamani. Wanaonielewa waseme amina. Wanaoelewa waseme amina. Thamani yako haipimwi na vitu. Kuna watu wanafika anajidharau. Anapojiangalia alivyo mweusi anaona kabisa ni ana thamani. Mungu alikusudia hivyo hivyo mweusi kwa thamani yake anayoijua yeye. Wewe ni kumwambia Bwana nakushukuru. Jamani Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika kwenye ibada pale, yule mchungaji akasema, jamani leo tuna mgeni, nimetambulishwa ni mwalimu wa watoto, ametoka chuoni, amekuja hapa kwenye ibada, sijawahi kumsikia popote. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo usiku niliomba Mungu, nikamwambia Mungu mfundishe adabu kidogo huyu jamaa, aelewe kidogo. Ile ibada nilishangaa haiko ya kawaida. Jamani haleluya. Mungu aliamua kujitambulisha kwamba yeye ni wa thamani na aliyemtuma ni wa thamani. Jamani haleluya. Amenikabidhi pale akasema utahubiri, ukishamaliza maombezi utanipa niombee watu, alafu na pesa nitakukusanyia mimi, hapa huwezi kupata hela. Nikamwambia sawa mchungaji, hakuna shida. Kwa nilipokabidhiwa pale mic, tulipoanza ibada, ndani ya dakika 25 hali ya hewa ilibadilika mle ndani, vitu vilibadilika. Mzee wake wa kanisa mmoja wapo kala mweleka chini mapepo. Yaani mzee wa kanisa kadondoka mapepo pale pale kanisani. Yule mchungaji akashika kakaa hivi, mzee anaviringika kule, wanamshika. Mzee ni mnene kweli kweli, anadondosha watu, panavurugika. Yaani ni mshike mshike pale. Mimi wala sikusema kukemea, naendelea na mahubiri. Mara kadondoka mwingine, kadondoka mwingine. Yule mchungaji akanyamaza kimya. Jamani haleluya. Baada ya hapo tunaanza, wala hatujaita watu maombezi, watu wakapita mbele wenyewe kwenye maombezi, wanalia wengine wamenyosha mikono, wanamhitaji Bwana. Yule mchungaji yani namrudishia maiki, namwambia maiki hapa, anasema endelea. Nikasema hapa sawa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Tunamaliza pale ile ibada, anasema ise, mbona wamekuambia mwalimu wa watoto, kumbe mtumishi wa Bwana? Nikamwambia kweli mimi ni mwalimu wa watoto. Kwani mwalimu wa watoto hana ujumbe? Kaambia nao. Jamani haleluya. Nampenda Yesu ambaye namhubiri ya kwamba ukijitambua na ukajielewa wewe ni nani, hakuna la kukutisha. Popote unapoenda unatembea kifua mbele, hata kama yangeinuka majeshi, unasema Mungu ni wa thamani na mimi ni wa thamani. Hawezi kuacha kitu chake cha thamani kiharibiwe, maana wewe ni wa thamani mbele za Mungu aliye hai. Thamani yako sio ya kawaida. Haleluya, si ya kawaida. Mungu anataka muinue mtu mmoja hapa moyo wake. Wakati mwingine umejihesabia wewe ni wa vitu vidhaifu dhaifu. Yaani umejiweka kwenye kundi wewe la vitu vinyonge vinyonge tu, yani vidhaifu vidhaifu. Umejiweka kwenye grade kwamba mimi hapa simo, hapa ni kwa hawa, hapa ni kwa hawa. Sikiliza, hawa wana wa Israeli walikuwa utumwani, wamejidharau, wamefika, wanajiona sio wa maana, wanajiona kama Mungu amewaacha, lakini Mungu anajitambulisha kwao, anawaambia mimi ni muumba wenu, mimi ni mwokozi wenu, mimi ni rafiki yenu wa karibu, hamna haja ya kuogopa, maana mimi nawapenda na nimewaita kwa Jina langu nitasimama kwa ajili yenu. Asubuhi ya leo Bwana anasema atasimama na wewe, maana wewe ni wa thamani machoni pake, wewe ni wa maana machoni pake, hata kuacha, atasimama na wewe. Ujapopita kwenye maji mengi, atakuwa pamoja na wewe. Ujapopita kwenye uvuli wa bonde la mauti, yeye atakuongoza, atasimama na wewe, maana hajakuita kwa hasara, hajakuita kwa hasara. Wewe ni wa kwake, na kwa kwake utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Haleluya, haleluya, utainuka tena. Huna haja ya kujidharau. Mimi nachukia mtu anayejidharau. Jamani, haleluya. Mimi nachukia mtu anayejidharau. Wewe ni chombo cha Mungu na wewe ni mtu wa thamani mno. Nitakufunulia mambo kadhaa tu utayaelewa ninachokisema. Jamani, nielewe vizuri. Thamani ya kitu anayeijua ni mwenye kitu. Kweli si kweli? Thamani ya kitu anayejua ni mwenye nini? Mwenye kitu. Wewe ndio unaweza ukaelewa thamani ya hiki nilicho nacho na jinsi kilivyo cha thamani na jinsi unavyokitunza, jinsi unavyokiheshimu, jinsi unavyokihifadhi, kwa sababu kwako ni cha thamani. Na nataka nikuambie, Mungu ndiye aliyetuumba, yeye ndiye aliyekuokoa, yeye ndiye aliyekuchagua, ndiye anayejua thamani yako, ndiye anayejua viwango vyako. Wewe unachopaswa ni kumng'ang'ania huyu Yesu, ni kutembea na huyu Yesu, maana ukishikamana na huyu Yesu thamani yako itabaki pale pale. Nataka nikuambie, Yesu alipoingia Yerusalemu, wakati anaingia Yerusalemu, Biblia inaniambia ya kwamba alichukuliwa mwanapunda. Yule punda Yesu akapandishwa juu yake, juu ya mwanapunda. Mnaelewa tabia za punda, tabia za wanyama. Ni wanyama ambao wenye tabia hizo ambazo anaweza kafanya chochote, lakini akambeba Yesu. Alipombeba Yesu, yule punda hakubakia wa kawaida. Maana yake hata watu walivyokuwa wanatandika nguo chini, yule punda alikuwa anakanyaga kwenye zile nguo, na yeye anakanyaga kwenye zile nguo. Walivyokuwa anaweka majani kwenye ile njia, yule punda na yeye anakanyaga, anakanyaga, anapita. Kwa nini? Amembeba mwenye thamani, Yesu Kristo aliye hai. Wapendwa, Yesu tuliyembeba, yeye ni wa thamani na ametufanya kuwa wa thamani machoni pake. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wanaoelewa wapunge mkono hewani namna hii, alafu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya! Jione kama Mungu anavyokuona. Hebu mwambie mwenzako, jione kama Mungu anavyokuona. Usijione kama watu wanavyokuona. Haleluya. Jamani, haleluya. Mimi naifurahia hii somo mimi mwenyewe. Mungu aisee ni wa ajabu. Yaani kama Mungu angeangalia thamani zinazoonekana, wengine tusingekuwepo. Mimi nakwambia. Yaani wengine tungetupwa mbali kabisa. Kwa sababu hata familia zetu tulikozaliwa hazina historia ya kidini kabisa. Bora hata wewe angalau unakaa historia ya kidini. Sisi wenzako hamna. Unazaliwa baba ni mizimu, ndio ibada zake. Mama ni mizimu, ndio ibada zake. Baba anapika pombe, mama anapika pombe. Baba anavuta ile ugoro ule, kiko kile anakivuta pale. Mama anabia ugoro. Yaani draw draw. Alafu sisi ndio tunazaliwa pale. Hivi unawaza eti kweli kwa mla ugoro, kwa mvuta tumbaku, alafu anatoka mchungaji? Ungeambia upime ungesemaje? Labda nichague kwenye eneo fulani ambao ingalau lina kaasili fulani. Lakini Mungu anasema hapana, huyu huyu ambaye amepigika, huyu huyu ambaye ametoka mazingira ya ajabu, Mungu anasema mimi ndiye niliyemuumba, mimi ndiyo muumba wake, mimi ndiye mwokozi wake, mimi ndiye ninampenda na nimemchagua kwa jina langu. Yeye ni wa thamani machoni pako. Nataka nikuambie wewe, simama na huyu Bwana, utaiona thamani yako sawa sawa. Usijidharau na wala usikubali mtu akushushe thamani yako.
Yule mchungaji akanamaliza pale kuhubiri, akasema sasa tupange siku ya nani? Ya semina, mkifunga shule uje upige kwanza hapa wiki moja, alafu urudi nyumbani. Nikamwambia nafasi sina, nimemkumbuka mke wangu, naenda nyumbani, siji. Na nikamwambia siji. Sasa nikamwambia siji, naenda nyumbani. Yaani nafunga chuo naenda nyumbani, siji kwako, naenda kwa mke wangu. Sasa unajua Bwana, yani kwa kweli huduma naipenda. Nikamwambia wewe uipendi, anaipenda ni Mungu, ndiye aliyenipa niifanye. Wewe unaipendaje wakati hujanipa wewe? Wewe ndio umenipa huduma? Hamna. Kaambia anayejua ni Mungu ndiye aliyenipa. Wewe ulidharau. Nikamwambia pale pale, wewe ulidharau. Wakaanza kuniambia, nikamwambia sasa mimi pale kwa Msuya nimekaa na nimehubiri lile kanisa. Kaambia nimehubiri pale. Lina watu wangapi pale? 600. Wewe una watu wangapi? 200. Kama nimehubiri la watu 600, la watu 200 nitashindwa kuhubiri? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine wanadamu wanaweza kumkatisha mtu tamaa hata kwenye safari ya mbinguni akaona ahirishe. Sawa eh? Kwa kuona kwamba vitu havifanyeje? Haviendi. Lakini anayeelewa thamani yake hakuna chochote cha kumrudisha nyuma. Jamani amina. Jamani amina. Sikiliza mambo haya kadhaa kidogo. Unaweza kufanikiwa au kukwama kiroho na kimaisha kwa mambo haya mawili usipoyaelewa. Jambo la kwanza, nimesema unaweza ukakwama au ukashindwa kuendelea kiroho na hata kimaisha katika mitazamo hii mitatu ninayokupa. Hii mitazamo mitatu uifikirie vizuri. Mtazamo wa kwanza, anavyokuona Mungu aliye hai. Mtazamo wa kwanza, usipoelewa anavyokuona Mungu unaweza kushindwa, na ukielewa anavyokutazama Mungu una uwezo wa kushinda. Kwa nini? Mungu anakutazama wewe ni mtoto wake. Jamani, haleluya. Wewe ni nani? Ni mtoto wake. Kwa hiyo ukijitazama kama mtoto wa Mungu na ukatazama nafasi ya Mungu, alafu wewe ni mtoto wake, mtazamo huo ukikaa unatosha kukusababisha uendelee mbele. Mtazamo huo usipokaa unatosha kurudisha wapi? Nyuma. Mtazamo wa pili, wanavyokuona watu wengine. Mtazamo wa pili, wanavyokuona watu wengine. Watu wengine wanakuonaje? Watu wengine wanakutazamaje? Wengine wanakutazama mtu usiyefaa, muovu, mbaya. Yaani wakakutazama kwa namna yoyote ile na wakakusema kwa namna yoyote ile, yakatoka majina ya namna yoyote ile, kwa sababu ule ni mtazamo wa watu. Lakini kama mtazamo wako utabaki wewe ni mwana wa Mungu, nataka nikuambie mtazamo wa watu hauwezi kukubadilisha. Akina Shadrach tumejifunza, alikuwa anafundisha mkuu wetu hapa, walifika kule wakabadilishiwa majina, si ndio? Wakapewa majina mengine, lakini wao walijitambua wao ni akina nani. Jamani, haleluya! Kwamba wanamwabudu Mungu mmoja aliye hai na wa kweli, na hawaabudu sanamu. Pamoja na kupewa majina yale yote, lakini kwa sababu wao mtazamo wao ulikuwa umegeuzwa, mtazamo wao wanajielewa, wao ni taifa la Mungu. Yale majina hayakubadilisha tabia zao, yale majina hayakubadilisha future zao, na Mungu alisimama pamoja nao kwa sababu walijielewa wao ni akina nani. Mwambie mwenzako wewe ni wa thamani. Mwangalie vizuri, mbona unamwogopa? Hebu mwambie wewe ni wa thamani. Umeumbwa kwa thamani. Mwambie tena umeumbwa kwa thamani. Viwango vyako ni vya ubora. Jamani, haleluya. Pigia Yesu basi makofi kama unafurahia thamani yetu mbele za Bwana. Ya tatu, anavyokuona shetani. Mtazamo wa tatu, anavyokuona nani? Shetani. Shetani anakuona kama adui. Anakuona kama adui, mshitaki. Anakuona kama mtu ambaye umetoroka kwenye himaya yake. Anakuona wewe ni mtu unayetafutwa, maana hakuoni kwake. Kwa lazima pia wewe na mtazamo ya kwamba Hanioni kama Mungu anavyoniona. Jamani, haleluya. Huwe mtazamo uwe nao. Yeye anakuwazia mabaya, Mungu anakuwazia yaliyo mema. Yeye anapanga kukuharibu maisha yako, Mungu anapanga kukuinua. Haleluya. Anapanga kuporomosha kimaisha, yeye Mungu anapanga akuinue. Ni mipango miwili tofauti kabisa. Kwa lazima utembee kwenye mfumo huo ya kwamba kwa hakika nisiangalie anavyonitazama shetani. Yeye atabaki kuwa shetani na mtazamo wake, na mimi nitabaki mtoto wa Mungu na ni mtoto wa Mungu, na ndivyo ilivyo na haitabadilika. Haleluya jamani, haleluya. Ukijitazama katika namna hiyo, nataka nikuambie utaviona vitu kwenye mwelekeo wa kimungu. Mungu hapa, Mungu anapomtuma nabii Isaya anataka warudishe kwenye mwelekeo, waone, wajitafakari, wajifikirie na wajione kwamba wao ni wa muhimu na wa thamani machoni pa Mungu aliye hai. Ndio maana anawatumia kwa kuwaambia kwamba wao ni wa thamani. Sasa nataka tuangalie mambo hapa mengine yanayothibitisha uthamani wetu. Nitakusomea tu haraka alafu tunaomba. Mambo yanayothibitisha kwamba sisi ni wa thamani. Jamani, haleluya. Mambo yanayothibitisha kwamba sisi ni wa thamani. Jambo la kwanza, jinsi alivyokuumba. Jinsi alivyokuumba. Zaburi 139 mstari wa 14. Zaburi 139 mstari wa 14 anasema, nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Haleluya. Maandishi ya Zaburi yanasema jinsi ambavyo nimeumbwa kwa namna ya kushangaza na ya kutisha. Lakini Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27, Mwanzo 1:26 hadi 27, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Jamani, haleluya. Unaposoma maandiko haya unaanza kujiona jinsi ulivyo, kwamba Mungu hajaniumba sawasawa na wanyama. Mungu ameniumba kimaalum, na sio kimaalum tu, ameweka pumzi yake ndani yangu, ameweka uhai wake ndani yangu, kwa maana ya kwamba tayari unaiona thamani yako. Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu aliye hai. Walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu wanyoshe mkono juu namna hii. Hebu punga mkono namna hii. Umeumbwa kwa sura na mfano wa nani jamani? Wa Mungu aliye hai. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, alivyokukomboa. Inaonyesha thamani yako. Alivyokukomboa au alivyokuokoa inaonyesha thamani yako. Petro wa kwanza 1:18 hadi 19, alivyokuokoa. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19 anasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, yaani Yesu Kristo. Haleluya jamani, haleluya. Yaani thamani yako, Mungu akaona ya kwamba damu ya wanyama haifai, damu ya ndege haifai ili wewe upatikane. Mungu akatazama ya kwamba damu inayotakiwa ni ya mtu aliyetoka mbinguni, ambaye ana DNA ya mbinguni wala sio ya duniani, ili ampate mwanadamu mwenye DNA ya kidunia kwa damu ya thamani. Jamani, haleluya. Maana yake wewe ni wa thamani. Kwa hiyo hata wokovu wako kimetumika kitu cha thamani. Jamani, haleluya. Usiuchezee wokovu. Na mwambie mwenzako usiuchezee wokovu. Umepatikana kwa Gharama. Yaani anasema kwa damu ya thamani isiyo na mawaa, yaani nani? Yesu Kristo. Pia inaonyesha thamani yako mbele za Mungu. Mungu aliona nini mpaka aamue kutumia mtu kutoka mbinguni? Yaani mtu wa mbinguni atumwe ashuke. Aliona vya duniani vyote havina thamani ya wewe. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wokovu wako hauna thamani ya vitu hivi. Aliona thamani yako lazima itoke mbinguni ishuke duniani. Wakati mwingine anapata shida, mtu anaacha wokovu au anayumbishwa kwenye wokovu kwa chipsi mishikaki. Eti anapewa chipsi mishikaki thamani yake 2500, shilingi 3000, alafu anauacha nini? Wokovu. Wewe una thamani ya shilingi 3000? Wewe una thamani ya mishikaki? Thamani yako haipo hapa duniani, thamani yako iko mbinguni, maana ndiko ambako wamepanga wewe upatikane kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Tunza thamani yako. Mwambie mwenzako, tunza thamani yako. Wewe ni mheshimiwa. Mbingu zilipanga upatikane kwa gharama. Jamani, amina. Muda wangu nao unaisha sasa hivi, nimalizie kidogo. Jambo la tatu, kupima thamani, anavyokuona, anavyokujali. Unaiona hiyo pia kwamba kuna thamani ndani yake, anavyokujali huyu Mungu. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 7. Petro wa kwanza 5:6-7 anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Yaani Mungu anajishughulisha sana na mambo yako. Yaani maana yake inaonyesha anavyokujali, anajishughulisha sana. Anachosema, mtwike fadhaa zako, mtwike mizigo yako, mtwike vilio vyako, maana yeye anakuthamini na anajihusisha na maisha yako. Jambo la tano, jambo la nne, anavyokulinda. Ukitazama ulinzi wa Mungu juu yako, unaona thamani iliyoko ndani yako. Thamani, ulinzi, anavyokulinda, anavyokulinda, anavyokulinda. Yohana 14 mstari wa 3. Yohana 14 mstari wa 3. Lakini Ufunuo 21 mstari wa 3. Ufunuo 21. Hapana, hiyo Ufunuo hapana. Nimeikosea kidogo. Anavyokulinda, samahani kukosesha hapa. Ni Zaburi ya 121 mstari wa 3 hadi wa 5. Zaburi 121 mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema, asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jamani, haleluya! Kwamba hasinzii kwa ajili ya watu wake, halali kwa ajili yake, ya ajili yako, hachoki kwa ajili yako, anaweka ulinzi kwa ajili yako. Huo ulinzi anaouweka inaonyesha thamani yako. Na jambo la mwisho kwa leo, jambo la mwisho kwa leo, jambo la mwisho kwa leo, anavyokuandalia mahali pa kuishi. Hapa mimi ndo pamenimaliza. Anavyokuandalia mahali pa kuishi, anavyokuandalia mahali pa kuishi. Yohana 14 mstari wa 3, lakini Ufunuo 21 mstari wa 3. Yohana 14 mstari wa 3 na Ufunuo 21 mstari wa 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Nikasikia sauti ya Ufunuo kubwa Sema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Jamani, haleluya! Ukiangalia mahali ambapo Yesu ameenda kupanda, anawaaga wanafunzi wake, anasema ninaenda kuandalia mahali, kisha nitarudi, nitawachukua ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Unapoangalia kitabu cha Ufunuo kinaanza kuelezea ule mji unaoandaliwa. Biblia inasema mji ule umepambwa kwa dhahabu, umepambwa kwa marumaru, umepambwa kwa madini ya thamani, umetengenezwa kwa ajili ya kiumbe mmoja anayetokea pale Bwiro, kwa ajili ya mtu mmoja anayetokea pale Mwanza, aingie kwenye ule mji wenye gharama, wenye thamani, kwa sababu Mungu amekuona wewe ni wa thamani. Haleluya! Hata unapoandaliwa ni pa thamani. Jamani, haleluya! Hata unapoandaliwa ni pa thamani, maana yake wewe ni wa thamani. Hata kama unapita kwenye mateso, hata kama leo unalala njaa, haijalishi wewe sio wa thamani. Haya ni mambo ya muda tu. Thamani yako ni kubwa mbele za Bwana. Siku moja tutakaa na yeye katika kiti kule cha enzi. Tumezunguka pale, tunacheza, tunafurahia. Watu ambao tulikuwa tunaonekana hatufai, lakini wa thamani mbele za Mungu aliye hai. Jamani, haleluya! Wewe ni wa thamani na Mungu amekuumba wa thamani, na unapokwenda ni pa thamani. Ulivyookolewa ni wa thamani, anavyokupenda inaonyesha thamani, anavyokulinda wewe ni wa thamani. Usivunjwe moyo na mazingira, usivunjwe moyo na watu, usivunjwe moyo kwa sauti za watu. Thamani yako haiko kwenye sauti za watu, thamani yako haipo kwa mtu, thamani yako haipo kwenye mazingira, thamani yako ipo kwa Mungu aliyekuumba. Yeye ndiye anakuona kama anavyotaka, na thamani yako hata jamii ingekukataa, Mungu hajakukataa. Mazingira yakukatae, aliyekuumba anakupenda. Yeye anakuona wa maana, yeye anakuona unafaa, yeye anakuona una haki, yeye anakuona ni chombo chake. Jione kama Mungu anavyokuona. Jiweke mahali kama Mungu anavyokuona. Usijione kama mtu usiyefaa. Wewe ni mtu mashuhuri. Jamani, amina. Wewe ni mtu wa muhimu. Thamani yako ukiangalia kwenye Biblia unaweza ukashangaa jinsi Mungu alivyomtengeneza mwanadamu. Alafu sio hivyo tu, wewe ambaye umeokoka ni zaidi. Jamani, haleluya. Wewe ambaye umeokoka ni zaidi, kwa sababu ulitoka na umerudi, upo kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anapokutazama anasema huyu ni mwanangu. Unapoomba anasema mwanangu anaomba hapa. Unapolia anasema mwanangu analia hapa. Unapoonewa Mungu anasema mwanangu anaonewa. Nataka nikuambie, Mungu ambaye amekuokoa, Mungu ambaye amekuita, hata nyamaza kwa ajili yako. Atasimama hata siku ya mwisho, atakupigania, atakutetea, atavuka na wewe. Naomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame mahali ulipo. Thamani yako mbele za Mungu. Kwa nini unajidharau? Kwa nini unajidharau? Tulikuwa na kijana mmoja pale Morogoro, akaja ofisini pale anasema, mchungaji, nahitaji kuoa. Nahitaji kuoa. Nikamwambia sawa kijana, umri wako unakuruhusu kuoa kabisa. Kwa hiyo umeleta taarifa gani? Akasema, mchungaji, nahitaji maombi yako. Nikamwambia hilo tu sawa, halina shida. Nikamuuliza, haujaona yoyote? Maana nikajua huyu inawezekana ameshapata mtu, alafu anakuja kwa kisingizio nataka maombi na mtu anaye. Nami nikamtega, hakuna mtu yoyote ambaye umevutiwa vutiwa naye pale kanisani unampenda? Akasema, bwana, kuna binti mmoja, yule binti nampenda kweli, navutiwa na yeye kweli. Kaambia sasa kama umeshampata tunaomba ili iweje sasa, wakati ushamuingiza kwenye moyo tayari? Akasema, mchungaji, yule binti sijui kama atanikubali.
Sijui kama atanikubali. Kwa nini? Akasema nikijiangalia siendani naye, yaani nikijipima kwake napungua, siendani naye. Nikamwambia lakini ulimuomba Mungu? Akasema nimemuomba Mungu na nina amani na yeye, lakini siendani naye. Kinachomsumbua hapo ni nini? Thamani yake ameishusha. Yaani anamuona mwingine ni bora, yaani yeye hana lolote, si chochote, alafu yeye ni wa vibaya tu, yaani yeye ni wa vibovu tu, ndio vya kwake. Vizuri yeye hayumo. Amejiweka kwenye kundi ambalo la ubaya tu, yaani vibovu ndio vya kwake. Nikamwambia wewe acha ukichaa, wewe usipobadilisha mtazamo utaangukia pabaya. Ukishamuelewa Mungu aliye hai na ukaelewa nafasi yako, huna haja ya kujiweka mahali usipostahili. Mahali unapostahili jiweke mahali pale. Jamani, haleluya! Kwa hiyo ikabidi nianze kushughulika na kijana mwenyewe badala ya kushughulika na taarifa iliyokuja kwamba huyu ana shida kwenye ufahamu. Nimsaidie kwanza, nimfundishe kwanza, nikae naye kwanza. Nikamfundisha, tukaomba naye, tukamaliza. Nikamwambia sasa kakae wiki moja alafu rudi. Akaenda kakaa wiki moja, akarudi, mchungaji, nimerudi. Nikamwelekeza tena, tukaomba na yeye, nikamwambia nenda uje tena wiki nyingine ijayo. Tulitumia kama wiki 4, alafu kitu ni kile kile. Najaribu kumpiga kijana mmoja maswali mengi tu kujua hivi akili ishabadilika au ni ile ile. Mwishowe akaja na taarifa nzuri. Nikamwambia sasa wala simuiti yule binti tuongee naye hapa nikiwepo, nenda kaongee naye leo leo alafu niletee taarifa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Alipoenda yule kijana pale, anamwambia yule binti, kwa kweli mimi nataka nikuoe, nimekupenda na ninaona kabisa wewe ni mke wangu. Yule binti akashangilia, akapiga makofi. Akashangaa binti, akashangaa kijana, binti anapiga makofi. Akamwambia kwani unapiga makofi? Akasema nilishajua miaka miwili iliyopita wewe ni mume wangu, na nilikuwa nakuombea tu wakati ufike. Kwa hiyo huna haja ya maelezo mengi. Miaka miwili iliyopita mimi nilishajua wewe ni wa kwangu, kwa hiyo nilikuwa nakuombea tu muda ufike. Yaani binti alishajua huyu ni wa kwangu, na anamuomba Mungu tu kwamba nisimwambie chochote huyu kijana, nisimuonyeshe mazingira yoyote, nimuombee tu wakati ufike. Huku ni kijana linajihesabia kwamba lenyewe halina thamani, halina maana. Kumbe Mungu ameshamuona bora, yeye anajiona sio bora. Akarudia anashangilia, mchungaji, nimekubaliwa, nimekubaliwa. Nikamwambia wewe, kichwa wake kusumbua alikuwa ni ujinga. Sasa usiendelee kuishi hivi. Akasema nimejifunza. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Usijidharau. Unajua ukishajidharau, kwanza moja, unajirahisisha. Kweli sio kweli? Unajirahisisha. Alafu wewe hautatafuta vitu vizuri, wewe utatafuta vitu vilivyochoka choka. Yaani kama ni nguo, wewe ni ya mtumba tu unataka kununua. Kwa nini? Mimi sio wa nguo hizo. Wanaovaa suti, mimi sio wa suti. Wanaovaa moka viatu, mimi sio wa moka. Wanaopaka lotion, mimi sio wa lotion. Hivi zimeandikwa watu majina pale kwamba hizi ni za hawa, hizi ni za hawa. Tele mafuta imeandikwa ni haya ni haya. Yaani uache tu kwa sababu hautumii. Jamani, amina. Lakini usiache kwa sababu haustahili. Wewe ni wa thamani na unastahili vya thamani. Simama kwenye ubora wako, simama kwenye ubora wako, ishi kwenye ubora wako, tembea kwenye ubora wako, ongea kwenye ubora wako, sema kwenye ubora wako. Jamani, haleluya. Usipoelewa thamani yako, mahali unapotakiwa kuongea utanyamaza. Kwa nini? Mimi sio wa kuongea. Yaani umewekwa, una nafasi ya kuongea, uongee. Kwa nini umeshajiondoa? Mimi sina thamani ya kuongea. Sasa uliwekwa wa nini pale kwenye hiyo nafasi? Si uongee. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini anayeelewa thamani yake, mahali anapopaswa kunyamaza atanyamaza, mahali kwa viwango vya thamani. Tembea kwenye ubora huo. Funika macho yako, funika macho yako. Nataka mtu mmoja Mungu amguse ndani yake, aondoe huo mzigo uliyemshusha thamani yake, akajiweka kwenye makundi yasiyo ya thamani yake. Leo Bwana anapiga kelele, rudi kwenye thamani yako, rudi kwenye mstari, rudi kwenye mstari, wala usijidharau, wala usijidharau, wala usijidharau. Wakati mwingine unaweza ukawekwa kwenye nafasi ukasema hakika sistahili. Hiyo ni sawa kabisa, lakini Mungu amekustahilisha. Yeye amekuona katikati ya watu wengi ya kwamba wewe unafaa. Walikuwepo watu wengi, lakini mtu mmoja akachaguliwa, Daudi. Katikati ya watu wengi Daudi akachaguliwa. Katikati ya watu wengi Gideoni akachaguliwa. Katikati ya watu wengi Sauli akachaguliwa. Maana yake ni kwamba Mungu anakutazama, anakuona. Unachopaswa ni kuishi thamani yako, wala usiishi nje ya thamani yako. Nataka niombe na wewe unayesema, mchungaji, kuna mahali nimefika nikajishusha, nikajidharau, narudi leo kwenye mstari. Nataka nitembee kwenye ramani yangu, nataka nitembee kwenye mstari wangu. Hebu kimbia hapa mbele, nataka nikufungue mahali hapo ulipo. Bwana anataka kutoa hapo, maana panazuia baraka zako, panazuia utendaji wa Mungu, maana umejiweka pasipostahili, umejihesabia usivyotakiwa kuhesabiwa navyo. Rebo shaka yekaramasaka yekorimasaka yekaramasaka yekosaka rebo shakarama. Baba, nataka tamaa yako, weza wako Mungu uachiliwe juu ya watu wako, kila mmoja ambaye adui amemkandamiza akamweka mahali pasipofaa, leo anatoka, leo anatoka, leo anatoka, anarejea kwenye nafasi yake. Rebo shakaramasika rimo shakaramasaka. Mungu anakuona wewe ni uzao wa kifalme, wewe ni taifa takatifu, wewe ni miliki ya Mungu aliye hai, wewe ni mtu wa thamani wa Mungu aliye hai. Chochote ambacho kimeishusha thamani yako leo kinakwenda kuachia kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimejaza hofu ndani yako kinakwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Hebu jihesabu kama Mungu anavyokuangalia, hebu jitazame kama Mungu anavyokutazama. Naomba kule nyuma nyosha mikono yako, nataka kila mmoja, hebu mwambie Mungu maneno ambayo ungetamani kule nyuma kwa kutambua thamani yako. Hebu mtukuze Bwana kwa thamani ulionayo, kwa ubora aliyokupa na kwa uwezo aliyokuumba nao, kwa sababu wewe ni wa thamani. Tulioko hapa mbele, nyosha mikono yako juu. Hebu nifuatishe maombi haya. Hebu sema, ee Yesu, nimelisikia neno lako na ninatambua ya kwamba mimi ni wa thamani mbele zako. Hali yoyote iliyosababisha nijidharau na ikataa kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyoshusha thamani yangu na ikataa kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, leo ninarudi kwenye thamani yangu ili nipokee vilivyo vya thamani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninarejea kwenye nafasi yangu, kwenye nafasi yangu kuanzia sasa na kuendelea kwa jina la Yesu. Rebo shaka. Hebu nena mbele za Bwana sasa. Baba, katika jina la Yesu nauliza uweza wako na nguvu yako Bwana Baba ikaachiliwe juu ya watu wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote cha adui kilichovuruga maisha yao, chochote cha adui kilichoondoa thamani yao, na kiamuru sasa kuachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, toka, toka ndani yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia fahamu zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mawazo ya uduni yaliyoachiliwa juu ya maisha yao na yabomoa na yaharibu kwa jina la Yesu, na yang'oa kwa jina la Yesu. Toka katika Jina Yesu, achia maisha yao. Operation yako Bwana Baba itembee ndani yao, thamani yao Bwana ikainuke kwa upya Bwana, wakatembee kwenye viwango vya ubora, wakatembee kwenye thamani ya ubora, wakatembee kwenye viwango vya thamani, maana wao ni wa thamani kwa jina la Yesu. Mateso ya giza lazima yaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maonezi ya giza haya, toka, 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 achia maisha yao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mizigo iliyowekezwa ndani yao na iondoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na iamuru sasa kupotea sasa kwa jina la Yesu. E Bwana wa uweza, e Bwana wa neema, weza wako Bwana Baba uingie juu ya maisha yao, Baba uingie ndani ya maisha yao, kila kifungo kikaachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu iliyoshika maisha yao na ing'oa sasa, na iharibu sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, uweza wako na neema yako Baba iachiliwe ndani yao. Uweza wako Bwana na mwelekeo wako Baba uzaliwe juu ya maisha yao. Utendaji wako Bwana Baba utokee juu ya maisha yao. Baraka zako Baba zikaendelea juu ya maisha yao, wakapokee, maana wanastahili vilivyo bora sawasawa na neno lako. Wanastahili kupokea vilivyo bora, maana wao ni bora machoni pako, kwa jina la Yesu. Rebo shakaramasi rika sakaramasaka. Oh Yesu, wewe ni wa thamani, wewe ni Bwana utenda, wewe ni Mungu ambaye unaturejea tena, wewe ni Mungu ambaye unatuweka kwenye nafasi kwa upya tena, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimezuiliwa, chochote ambacho kimecheleweshwa kwa ajili ya watu hawa, na kirudisha sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uweza wako Bwana ukatende kwa upya, mamlaka yako Bwana ikafunue kusudi lako na utendaji wako ndani yao sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na achilia moto na neema yako juu ya maisha yao, uweza wako ukaachiliwe juu ya maisha yao. Unaporudi katika nafasi yako, niombe na wagonjwa. Umefika nyumbani mwa Bwana, una changamoto na ungetamani kanisa tuombe kwa ajili yako kwa muda huu mchache, nawe sogea mbele tuombe kwa ajili yako. Una changamoto ambayo unahitaji kanisa tuombe kwa ajili yako. Raba shaka ramasaka rika saka ramasaya rebo shaka ramasaka. Wabaki wanaendelea kuombea hao, wewe mwingine njoo, panga eneo hili hapa, panga eneo la hapa. Rika saka ramasaya. Wewe ambaye una changamoto na kusumbua, njoo tu hapa, njoo tu hapa. Hata kama hawezi kuja mwenyewe asogeze tu, tuombe kwa ajili yake. Naomba tukimbie haraka. Wewe ambaye unahitaji maombi, una changamoto unahitaji maombi, sogea hapa mbele. Naomba sogea hapa mbele. Rabo shakaramasika. Naomba wanaoenda kuombea waongezeke pia watu wengine. Mungu anaendelea kuwafungua watu na kugusa watu. Mungu anaendelea kuhusika na watu. Wewe ambaye Mungu amekuokoa ni mtumishi wa Bwana, sogea hapa, weka mikono juu ya watu, omba na watu. Hebu njoo hapa mbele. Wewe ambaye umeokoka unampenda Yesu, tunapokwenda kuomba na watu hao katika jina la Yesu. Baba, uweza wako na nguvu yako, naomba tuweke mikono juu yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninang'oa kila mateso ya giza yaliyoachiliwa juu yao katika jina la Yesu. Ninayavunja, ninaharibu roho za giza, roho za kuzimu, roho za mateso zilizoshikilia afya zao, maisha yao. Napiga hizo roho, napiga hiyo nguvu, napiga hiyo mamlaka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, toka ndani yake. Kila roho za mizimu zilizoshika watu na zikata, enyi mizimu, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya chomoka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, toka ndani yake, achia mwili huo, achia mwili huo. Kila mateso ya giza Aliyofunga ndani yake na yang'oa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, operation yako Baba itembee ndani yake sasa kwa jina la Yesu. Roho za giza toka ndani yake, mateso ya kuzimu haya sio maeneo yako, hizo nafasi yako haya, toka, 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 haraka, haraka, achia maisha yake, achia mwili wake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Chochote nilichowekeza ndani yake na king'oa, na king'oa, na king'oa kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, naita uweza wako uwe juu yao sasa, neema yako Bwana Baba iwe ndani yao. Natangaza kufunguliwa kwao kwa jina la Yesu. Enyi magonjwa haya toka, haya toka, haya toka, haya toka haraka. Maonezi ya adui aliyowekeza ndani yako na yang'oa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, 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 achia maisha yake, achia mwili wake, achia ufahamu wake, achia moyo wake, achia akili zake, achia moyo wake kwa jina la Yesu. Maisha yake na yaweka huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mateso ya giza na yaondoa sasa, na yaondoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza uhuru wao sasa, natangaza uhuru wao sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea uzima. Haleluya, haleluya. Nataka niombe na wale ambao wanahitaji kuokoka. Umekuja kwenye ibada hii, huenda hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ungetamani leo kuokoka. Nataka niombe kwa ajili yako. Unasema leo nahitaji leo kuokoka, nahitaji leo Yesu aingie ndani yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Pale uliponyosha mkono wako nikuone. Umekuja unasema nahitaji kuokoka. Nina mtu mmoja hapa mbele, na ambaye mwingine hapo unasema leo nahitaji nimpokee Yesu ili thamani yangu irudi. Mungu akubariki kijana, njoo hapa. Njoo tuombe kwa ajili yako. Njoo hapa kijana, Mungu akubariki. Wewe mwingine ambaye unasema nahitaji kuokoka, nahitaji kuokoka ili nitembee kwenye thamani yangu Mungu alioniumbia. Nataka nirudi kwa Mungu wangu ili ile thamani iwe halisi kwangu. Nahitaji kuokoka. Mungu akubariki. Nasubiri mwingine uliyebakia ambaye unafikiria unasema nahitaji leo kuokoka, nahitaji kurudi. Amen. Nifuatishe maombi haya. Nifuatishe maombi haya. Nyie tuliko hapa mbele, hebu sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninatambua mimi ni mwenye dhambi, lakini leo ninatubu dhambi zangu zote kwa kukusudia kuziacha kabisa. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe. Naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakataa roho za asili, asili ya baba yangu, asili ya mama yangu inayonizunguka. Kwa jina la Yesu ninapokea asili mpya ya Yesu Kristo ndani yangu kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe na unipokee kwenye ufalme wako, nifanyike mtoto wako kuanzia leo na kuendelea. Nipe nguvu ya kusimama na kuendelea kwa jina la Yesu. Amen. Niombe vijana waongezeke pale kwa ule mtu pale. Msiwaachie wazee wa kanisa peke yake. Hebu tuombe kwa ajili ya watu hawa sasa. Tuombe kwa ajili ya watu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mfalme wa uzima uliye hai, mwanamke huyu amekujia wewe na unasema akuokoa na akuponya na mateso yako yote. E Bwana, kwa vile amekujia na uita uweza wa uzima ndani yake, mateso ya giza yaliyofunga ndani yake, toka ndani yake haraka. Kila kitu ambacho kimepata uhalali kwa sababu ya dhambi ndani yake, Na kiamuru kutoka sasa haraka kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Ewe mateso haya, haraka, achia mwili wake, achia maisha yake, achia mwili wake, miguu yake, haya, achia, achia haraka, haraka, moto, moto wa uzima upenye ndani yake sasa. Kila mateso haya, toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana Baba iwe juu ya maisha yake na uweza wako Mungu Baba usimame ndani yake, ukamtendee kwa uaminifu wako na uweza wako Bwana Baba uwe juu yake. Maisha mapya yaliyoanza yakaendelee ndani yake kwa utukufu wa jina la Yesu. Baba, tunaomba tena tunaamini, amen. Naomba usimame pale ulipo sasa. Naomba kila mmoja simama. Hebu mshike mwenzako mikono, mshike mwenzako mikono, alafu twende mbele za Mungu kwa dakika hii moja. Hebu kemea kila nguvu yoyote ambayo inazuia ubora na vitu bora kwa watu wa Mungu. Ombi hilo tu. Kila roho inayozuia ubora na vitu bora kwa watu wa Mungu. Kwa nini watu wa Mungu wawe duni, wasiwe na vitu vya ubora? Kwa nini? Kuna kitu kinakandamiza. Hebu nenda kwa mamlaka, hebu kataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Hebu twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakemea na kuharibu kila roho ya giza iliyotumwa kushambulia kanisa, kupiga kanisa kwa roho ya uduni, kujiona tusiostahili. Ninaikataa, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hayaachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hapa si mahali pako. Sisi ni wa thamani, sisi ni wa viwango, sisi ni wa ubora, maana Mungu wetu ni Mungu wa ubora. Naomba mpendwa, omba. Unapoambiwa omba, tamka mbele za Bwana, kemea hiyo hali, acha kuridhika, mwambie Bwana, nakataa hali hii, nataka viwango. Rabo shaka yekaramasaka, kila roho iliyobadilisha maisha ya watu ikayaweka mahali pasipostahili, ikayaweka mahali pasipofaa, ninaichomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya potea, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka. Achia maisha yao, achia biashara zao, achia fahamu zao, ziwe na ufahamu unaoelekea kwako Bwana. Bwana, zipokee kutoka kwako vitu vya ubora vyenye viwango vikaachiliwe kwa thamani ya ubora kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, ninakurudishia utukufu na heshima katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Amen.